Usiondoke. Nguvu zangu zinapotea. Ya leo kiboko.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo lolialaleja obiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe
Kuna siku tulikuwa wawili pale kisimani, nilikuona unapita ukiwa unakimbia. Je, kuna shida gani?
Ah. Yaani dadangu, wewe umenisimamisha hapa, mimi nikajua una jambo gani la maana kweli kweli, yani nimesimama hapa na kusikiza kwa makini. Kumbe swala lenyewe kuna tu kisimani nakimbia.
Hey.
Ah, siku ile nilikuwa nafanya mazoezi.
Mazoezi gani unafanya mchana umeshika viatu umeshika mkononi?
Ile siku ni aina ya mazoezi ambayo nilikuwa nafanya. Niliamua siku kufanya mazoezi mchana na kushika viatu mkononi. Na ndio maana pale kisimani nilipita spidi. Lakini yale ni moja ya mazoezi nilikuwa nafanya.
Sawa, mimi najua kuna shida maana hiki kijiji. Haya sawa.
Haya haya.
Aho bandya mahusiano ongita ng'umbe honema ng'ana lyokolwa lekina muwele lina mala lyene obyalwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kuloga ng'ana wandya konkoyo yise bojiko penale mibi mala sauti ya
Shoga yangu, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Huwezi amini, siku tunatoka kwa Nanguma nisikutane naye njia nini? Titi for tati Nanguma huyu hapa. Alichoniambia sasa kwamba nimpe zile dawa zake, lakini mimi nikamkatalia, nikamwambia subiri nikazitumie kwanza.
Shoga yangu, bila shaka Nanguma atakuwa kajua.
Kajuaje?
Tulivyokuwa tunarudi tunavyozungumza, inawezekana katusikia. Ila sasa nilikuwa na wazo, inabidi twende kwa Nanguma.
Ushaanza na kujua. Acha kwanza nizimalize hizi dawa, nizitumie kwanza, afu tuende kwa Nanguma.
yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe mipeko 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 amapenzi nago galichanganya miayo nyinge gale yuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya ningeke baba waliono.
Habari yako?
Nzuri za kwako.
Bado nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Asante. Samahani. Unaishi humu ndani? Ah. Kuna bro mmoja hivi anaishi humu ndani. Nilikuwa namuulizia, sio umemkuta?
Hapana, ametoka.
Ah, hayupo. Wewe ni mgeni katika kijiji?
Hapana, sio mgeni, ila nimetoka muda mrefu sana hapa kijijini. Nilikuwa huko mjini.
Nakuona umekaa kimjini mjini, lakini mbona mimi sikujui wala sikufahamu kama ni mzaliwa katika kijiji.
Mimi ni mtoto wa mwisho katika hii familia.
Wewe mtoto wa mwisho? Wewe Chau.
Mimi sikufahamu.
Kweli duniani hamna mtu mwembamba. Chau ndo umenenepa hivyo? Kwa hiyo siku tumekutana njiani pale tukapishana, hukuniambia kama mimi ni mtoto wa Mzee Liana Goronya.
Ah, Goronya. Nishawahi kumsikiaga Iza akisema kwamba mtoto wa Mzee Liana Goronya yupo mjini. Kumbe mara ushafika kijijini?
Bwana we, nimekuja kupumzika. Mji ule una wenyewe. Nikaona kidogo nije nyumbani huku. Angalau kuja kutoa shavu. Si unajua tuna kipindi cha mavuno hiki.
Kwa kweli.
Haya basi mimi natoka.
Haya, karibu. Kwa hiyo akirudi nimwambieje?
Akirudi utamwambia Goronya alipitia hapa anakupigia simu patikani.
Sawa.
Haya basi mimi naenda.
Sawa, karibu sana.
Haya.
Miayo nyinge gale yuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya nigeke baba walionogi ao bandya mahusiano ongita ngumbe honema analiokolwa lekina muwele lina malaliene obyarwa mwana ilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa ngana wandya konkoyo yise bojiko penale mibi mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini.
Chau.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona
Hivi kwa nini umeenda kwa Nanguma?
Kwa Nanguma?
Chau, kwa nini umeenda kwa Nanguma?
Wamezisikiaje hizo habari?
Sikiliza wewe nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Na nikiendelea kusikia hizi movement za wewe kutoka kwenye nyumba hii kuelekea kwa Nanguma, tutakuja kugombana.
Sawa.
Bano bange baleyolongwa bayela mbele na maiti inamala lya mzengo lolia.
Hivi kamwambia nani habari za kwa Nanguma? Sawa.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha.
Shikamoo.
Mara jambo.
Jambo, nilikuja pale kwenu sijakukuta. Mama akasema hivi vipi hela mkaa?
Haya, la mkaa. Mwambie mtamletea jioni.
Haya.
Chau. Habari.
Nzuri.
Pole.
Asante.
Analyokolwa lekina muwele lina mala lyene. Obyalwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa ngana wandya konkoyo yise ojikopanale mibi mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake, kwa kweli anahangaika, kwa kweli anatabika. Uwa mabasa nangwe alitaka pambane yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tukwita kinehe mipeko mipeko mipeko.
Habari yako?
Sina shida na salamu yako. Na sijafuata salamu yako hapa. Hivi kitu gani kimekupata kwenda kuongea na kakaangu habari kwenda kwa Nanguma?
Mimi kakako sijamwambia chochote.
Alijuaje kama mimi nimeenda kwa Nanguma? Na habari hii tunajua mimi na wewe. Na kwanza mtoto wa kike kinakupata nini kwenda kukaa na mtoto wa kiume kuongea habari kama hizo? Ukiangalia jinsia tofauti, wewe wa kike yule ni wa kiume. Kimekupata nini? Yaani unatoa wapi ujasiri huo kwenda kukaa na kakaangu kuongea habari zangu mimi za kwa Nanguma? Zinamhusu nini yeye yule?
Kikweli kama nilivyokuambia Chao, mimi kakako sijamwambia habari yoyote. Na kama anazijua habari zetu mimi kuhusu mimi na wewe kwenda kwa Nanguma, labda kama kuna sehemu kazisikia, lakini kutoka kwangu mimi hapana.
Maana habari zetu tunajua mimi na wewe. Wewe ndio ulionipeleka mimi kule kwa Nanguma. Leo hii anaenda pale ananiambia kwamba mimi kajua kwamba mimi naenda kwa Nanguma. Yeye alijuaje kama si wewe?
Kama nilivyokuambia sijamwambia chochote.
Sasa mimi naenda. Ila kuwa makini. Kuwa makini na mambo yako unayoyafanya.
Yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko mipeko.
Hivi mimi nitoke hapa nikaongea na kaka yake kuhusu habari zetu mimi na yeye kwenda kwa Nanguma, ili iweje? Na kile ninavyomwambia ndugu yangu yule kwamba mimi sijaambia kaka yake chochote, hataki kunielewa kabisa. Ama kweli binadamu kazi. Mungu ni siri hii na ile nyingine.
Odi. Odi. Odi.
Hali yako?
Safi za kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu siwe.
Nanguma nimemkuta.
Nanguma hapana, ametoka.
Ametoka?
Ila msubiri kwa sababu hakwenda mbali.
Haya sawa.
Ngoja nikupe mkeka.
Haya.
Ah.
Bekagina muwele babai mshijijishise kyetolebona toleluha bagosha mshijijishise kyetolebona bano bange baleyolongwa Maiti ina mala lya mzengo lolialaleja obiza maiti baliyo bangelya bateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tokwita kinehe mipeko mipeko
Oh, Chau. Ujambo?
Nzuri za kwako.
Karibu.
Asante.
Golonya. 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 Niletee hicho kigoda.
uwa mabasa nangwe alitaga pambane yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tokwita kinehe mipeko.
Chau, pole sana kwa uadui ambao uliokutana nao toka siku ya kwanza kabisa umekuja kwangu. Ulikutana naye sio mimi, ni kati ya watu waliokurudisha hapa kijijini. Lakini pia pole kwa ulichokutana nacho jana. Mimi nafahamu kakako hapendi uje hapa kwangu kulingana na anachokifanya. Siku ya kwanza uliokuja kwangu, unakumbuka nilikupa dawa uende ukakoge siku 3, si ndio? Ile dawa sikukupa ukaoge kwa ajili ya matibabu, hapana. Nilikupa ukakoge ile dawa siku 3 kwa ajili ya kufunga mwili wako, ili popote unapokanyaga kakako asiweze kukuona. Ila usijali sana, ngoja nitakupa dawa, sawa?
Asante.
Nakusikiliza kaka. Maana nimekuja kuitika wito wako.
Yaani sijui hata nianzie wapi. Na sijui una moyo wa aina gani ndugu yangu. Wallahi ingekuwa mimi singeweza hivyo vitu.
Unajua sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Hivi huoni hali yako? Hujionelei huruma hata kidogo. Na kwa nini unakubali kukumbatia vitu ambavyo havina msingi, havina faida? Kwa nini yani? Ha? Ufe bure kijana wa watu. Ha? Unatambua kabisa kama hili taifa linategemea vijana, eh? Kwa nini tunajifanya hujui? Unachikelea ujinga sio?
Mimi naomba uniambie shida ni nini au tatizo ni nini?
Umeingia kwenye point. Sasa umekuja kwenye mstari. Shida ni Nanguma. Yaani bado unaniuliza tena Nanguma kafanya nini? Kwa maana wewe hujioni matatizo yako. Yaani chanzo, mwanzo mwisho wa matatizo yako ni Nanguma. Hayo maradhi ambayo wewe yanakusumbua ni Nanguma. Matatizo ambayo wanakijiji wengi hapa kijijini kwetu ni Nanguma.
Wewe umejua kama mimi Nanguma na kiroka.
Okay. Nzuri. Unahitaji kufahamu nimejuaje? Natamani nikuulize. Unahitaji kufahamu nimejuaje, si ndio? Unahitaji kufahamu nimejuaje, ndio? Kwa siku moja utakuja kuamini maneno yangu. Uendelea kunipuuzia. Ndio utakuja kufahamu. Endelea tu kunipuuzia. Lakini huo ndio ukweli. Namchukia kwa sababu najua.
Unajua mimi na matatizo mengi sana. Na hivi unavyoniambia unazidi kuniongezea matatizo. Ila sawa, kwa Sababu mimi ni mwanaume nitajua jinsi ya kufanya.
Sikiliza ndangu, nakutegemea sana na ndio maana nakwambia hichi kitu. Na sihitaji ukaongee sehemu nyingine yoyote. Usinitafutie mimi wa ubaya kwa watu wengine. Nakwambia kama ndugu yangu. Anakuroga. Ndugu yangu, unachezewa. Sikwambie. Eh? Ndugu yangu, hii ni siri. Angalia. Angalia unafanya vipi ndugu yangu.
Ndugu yangu, acha mimi niende. Tutaonana wakati mwingine.
Ngana wandya gongoyo yise bojiko penale mibi. Mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake, kwa kweli anahangaika, kwa kweli anatabika. Uwa mabasa nangwe
Nanguma. Nanguma. Nanguma yeye anajiona nani kwenye hichi kijiji?
Wapi bado fulani siwezi. Bado fulani aweza. Sema
Bolonya. Acha masiara basi. Bolonya. Jamani msaada! Bolonya. Bolonya.
ao bandya mahusiano ongita ngumbe honema analyokolwa lekina muweleli na mala lyene obyalwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa ngana wandya gongoyo yise bojiko penale mibi. Mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake, kwa kweli anahangaika, kwa kweli anatabika. Uwa mabasa nangwe alitaka pambane yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe mipeko mipeko mipeko.